Shukran kwa kuungana nasi. Nafahamika kama Crescent Ouma na naungana na chairman au mwenyekiti wa steering committee wa Kolo Super Cup, na kuna swala tu ambalo lilijitokeza ambalo ningependa alijibu. Kulikuwa na swala ambalo lilijitokeza na wana malkia wa Kitagwa ama Kitagwa Queens waliokata rufaa kwa kusema kwamba timu ambayo iliwapiga magoli 3-1, timu ya wanadada ya Jibole, ilikuwa na wachezaji wanne kwenye kikosi chao ambao wanashiriki mashindano ya NSL na pia ligi kuu ya nchini Kenya. Labda swala hilo mmelishughulikia kivipi?
Shukran Bwana Chris. Hii swala tulijadiliana kwa uwanja wakati tulikuwa tunataka kuanza hiyo mechi pale kwa checking, tulikuwa very clear kwamba kama uko na issue na hawa wachezaji, jitokeze saa hii utuambie ni mchezaji mgani mwenye afai kucheza, kwa sababu rules, kila timu iko na rules.
Naam. Naam.
Mwenye afai kucheza atoke saa hii.
Naam.
Mimi kama chairman siwezi nikajua mchezaji anacheza wapi, siwezi nikajua mchezaji wa NSL, lakini kama wewe ni opponent na unajua, unaweza jitokeza useme.
Naam.
So hapo tuliambia coaches wa timu ya Kitagwa, sasa hii ndio wakati, kama uko na issue na mchezaji upande huu, hii ndio wakati useme kama kuna issue, huyo mchezaji atoke nje saa hii.
Naam. Naam.
Hatuta entertain game imeisha, unakuja ku launch complaint game inaisha. Hii ni finali. Finali, you cannot appeal against a final.
Yeah.
Huwezi uka appeal hiyo, sasa ni kuturudisha nyuma because even the process ya appeal, you have to write a letter.
Naam. Yeah.
You have to write a letter, na hiyo letter ikuja kwa committee i discuss.
Yeah.
Ikisha discuss ndio wakuja sasa wapeane verdict, and that will be like 2, 3, 4 days later.
Yeah.
Na hiyo sasa unaona sasa hiyo itakuwa after the fact. Game ishaisha na mnataka kurudisha nyuma. So hawa tuliwaambia tu wa deal na hiyo kesi saa hiyo. They knew if they knew the players, walikuwa wanajua hao players wako tu pale. But hawa wakati mpira imeanza, they are leading, they are okay. Walikuwa sawa. In fact hao ndio walianza kufunga bao.
Yeah.
They were okay, ati hii game inaenda vizuri, and then hii timu ingine from nowhere ikakuja ikafunga. Now hii issue ya hao wachezaji wengine kutokea, I mean kucheza ati wachezaji wengine wanacheza NSL, ndio hiyo issue ikatokea.
Naam.
And they did not even come to me direct, walienda direct kwa the coach, because nilikuwa na interact na coach wakati wa nini wa checking, nikimuelezea kama uko na issue na mchezaji hapo, mtoe saa hii.
Naam.
Sasa hii yeye wakati anaenda ku launch complaint aendi mwenyewe, anatuma hao watoto waende kwa mheshimiwa.
Naam.
Unaona?
Naam.
So but hiyo tulikuwa tumemaliza, we just told him we cannot do anything about it. Hii imeshapita. These girls are proceeding. Next time, if you ever find yourself in a position like this, make sure utoe hao wachezaji because you don't know whether they are going to hurt you or not. Ukue precise. Sa ilikuwa tu hivyo.
Okay.
Hivyo ndio tulimaliza hiyo story.
Labda swali la mwisho, wewe kama mwenyekiti wa kamati tendaji ya mashindano haya ya Kolo Super Cup, kwa sasa tumefikia wapi? Ni tunaingia hatua gani na ni timu ngapi zimesalia upande wa kina dada na upande wa kina wavulana wa kiume?
Okay, ward ni saba. Tumekuwa na ward finals, yafaa tukuwe na seven ward finals. So ward za kwanza zilikuwa ya Chepkoyai na Tambua. Huko tumemaliza finals, tumemaliza, tumepata timu mbili zenye zina proceed to the next level and in Chepkoyai, also in Tambua. So now we are in the third ward. Already tushapata wasichana wenye wana proceed, tunangoja vijana wanacheza, wako kwa uwanja sahii hapa ya Banja wanacheza.
Naam.
And then from here this afternoon we are heading to Gisambai, where we're going to attend another final ya Gisambai. So tukimaliza leo tutakuwa tumemaliza two four wards, tutakuwa tumebaki na three word, tutakuwa tumebaki na three wards.
Na tatu.
And in the process, team zenye zimepata uniform saa hii up to this time, up to this moment, tumekuwa na 12. By the end of the day tutakuwa tume distribute 24 sets of uniforms na 40 balls.
Okay.
Tutakuwa tume Tumedistribute 24 sets na 40 balls. So far tunaenda vizuri. Inaenda vizuri kabisa, vijana wamefurahi.
Naam.
Hakuna tournament tumeshawahi chezesha yenye a whole ward moja inapata six sets of uniforms na 10 balls. Inakuanga tu maybe after the whole tournament ndio mtu anapata timu number 1, number 2 anapata ball. But hii tournament yote ya Kole, at the end of it all, about 40, 43, 40, 40, 40, 40, 42 sets za uniforms tutakuwa tumedistribute across the world, nini, the seven wards, na pia tutakuwa tumedistribute 70 balls. So this is unprecedented, haijawahi fanyika before. Yeah.
Okay, thank you for your time, Mr. Chairman. Okay.
Nashukuru, nashukuru.
Haya yalikuwa ni maoni ya mwenyekiti wa kikosi kizima ama kamati tendaji ya mashindano haya ya Kolo Super Cup ambayo yanaendelea ndani ya eneo bunge la Hamisi. Nafahamika kama Crescent Ouma. Tukutane tena Mwenyezi Mungu akiridhia. Kwa heri.